Tumeweza kutembelea baadhi ya parokia kwa ajili ya uhamasishaji pamoja na matawi kwa ajili ya kuhamasisha, lakini tumeweza kufanya maridhiano ya baadhi ya parokia ambazo zilikuwa na changamoto. Jambo lingine, masakramenti, baadhi ya viwawa wameweza kupata batizo, komnyo, kipaimara pamoja na ndoa takatifu, lakini kwa wenzetu YCS pamoja na TYCS wameweza kupata ubatizo, komnyo pamoja na kipaimara. Basi kwa viwawa tumeweza kupata vifaa vya ofisi, tumeweza kununua meza, kompyuta, meza yenye thamani ya 350,000 na kompyuta yenye thamani ya shilingi 900,000 ambayo imetokana na michango ya viwawa, na nadhani tulifanya harambee kanisa la Makulu Mapendo. Lakini pia tumeweza kuanzisha SACCOS ambayo inaendelea, ipo kwenye mchakato, na kuna baadhi ya vijana ambao wamejiunga na kuna baadhi ya vijana ambao wanataka kujiunga. Kwa hiyo tunawatangazia pia siku ya leo wale wote ambao wanataka kujiunga na SACCOS basi wataweza kutuona uongozi ili tuweze kuwaelekeza. Lakini tumeweza kutokana na changamoto ya kifedha tumeendelea kutumia akaunti ya Mkombozi Benki kwa ajili ya kuweka fedha vyama vyote, lakini kwa viwawa tumeweza kuongeza mitandao ya kijamii. Tuna Vodacom lipa namba pamoja na Tigo lipa namba ambayo inasoma vijana Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Lakini tuna tovuti ya mitandao ya kijamii. Tumeendelea kuwafikia vijana kwa njia ya tovuti ya mitandao ya kijamii ili kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuwafikia vijana kulingana na hali ya utandawazi ya sasa ilivyo na siku zijazo. Lakini pia tumekuwa na mfumo wa TEHAMA ambao unaitwa Viwawa App. Tumefanikiwa kuanza kuisha mfumo wa TEHAMA utakaosaidia ukusanyaji wa taarifa za viwawa wote wa jimbo ambao zitatusaidia kufahamu kila kijana anayetokea eneo gani, kazi, elimu, miito, kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, kigango, parokia, dekania, ambazo zitaingizwa kwenye kanzidata, yani database, itakayotupatia urahisi wa kupata taarifa za ulipaji wa ada na idadi ya vijana wa jimbo zima. Pia kuna mpango wa madhubuti kutumia application katika kufanya matangazo mbalimbali yatakayokuwa ni moja ya chanzo cha mapato ya chama, ambapo wanachama wanaweza kutumia kompyuta, vishikwambi au simu janja zao kujisajili au kulipa ada ya michango mbalimbali wao wenyewe mahali popote walipo. Lakini pia tumeweza kushiriki mikutano ya VIWAWA Taifa miwili ambayo imefanyika Dar es Salaam, TC, Baraza la Maaskofu. Lakini pia tuliweza kuhudhuria shughuli zote za kijimbo pamoja na mikutano ambayo inaratibiwa na uongozi wa halmashauri ya jimbo. Lakini pia tumeweza kufanya mkutano wa nusu mwaka wa jimbo ambao tulifanya mwezi Juni parokia ya Rudi. Lakini pia tuliweza kufanya kikao cha kanda Vidosiko mwezi Mei ambao tuliweza kufanya Singida. Tumeweza kushiriki mchezo wa kirafiki ikiwemo mechi pamoja na mafrateli wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ambao tumefanya hivi juzi baada ya kutoka kongamano la kanda. Lakini pia tuliweza kushiriki kongamano la 4 la kanda ya kati lililofanyika jimbo la Kondoa na ziweza kushiriki parokia 12 na vijana walioweza kushiriki ni 49 ambao walitokea Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Lakini pia Kwa wenzetu wa YCS wameweza kutoa miongozo mbalimbali kwenye matawi, wameweza kufanikiwa kufanya mahafali ya kidato cha 4 na cha 6 kijimbo na misa za kijimbo. Tunaenda kwenye changamoto. Upande wa YCS, mwamko hafifu wa ushiriki wa TYCS katika kuchangia michango mbalimbali ya jimbo na utoaji wa ada, viongozi na wanachama kushindwa kushiriki katika vikao na matukio muhimu ya kijimbo, viongozi kushindwa kutembelea matawi yaliyomo ndani ya jimbo kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kuwafikisha katika matawi husika, sababu ya umbali, ukosefu wa mawasiliano kati ya walimu walezi wa matawi katika jimbo letu inayosababisha viongozi kushindwa kutekeleza baadhi ya majukumu, lakini upungufu wa walimu walezi wa jimbo ambao imepelekea kushindwa kufanikisha shughuli mbalimbali za jimbo, lakini pia ukosefu wa uhamasishaji kutoka ngazi ya jimbo. Lakini changamoto nyingine ya mwisho ni baadhi ya shule ambazo zinamilikiwa na mashirika pamoja na majimbo zimekuwa hazishiriki kikamilifu shughuli za YCS. Hata siku ya leo tukiangalia tuna shule ambazo za serikali pamoja na binafsi ambazo zimeweza kufika. Kwa tulikuwa tunaomba hili pia liweze kuangaliwa, shule za mashirika pamoja na za jimbo ziweze kushiriki nasi katika matukio yote ya kijimbo. Lakini pia tuna changamoto nyingine upande wa VIWAWA kuto kutimiza wajibu wa kulipa ada. Tumeendelea kuhamasishana na kusisitiza VIWAWA wote tuweze kutoa ada ili shughuli za chama ziweze kwenda vizuri, lakini pia viongozi waweze kutembelea katika parokia zetu kwa kutumia hizo ada. Lakini pia kukosekana kwa vifaa kama vile printer, kabati, ambapo inapelekea kila kiongozi kuingia gharama uchangishaji wa barua mbalimbali. Lakini baadhi ya vijana wa parokia kutokushiriki kamilifu katika shughuli zilizoandaliwa na VIWAWA kutokana na kukosa sakramenti na sababu mbalimbali. Tukiangalia siku hii ya leo, yani tukisema VIWAWA wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma tumefika tupo 395, lakini tukienda kwenye uhalisia ili kanisa lisingetosha, pengine tungeomba uwanja wa Jamhuri kwenda kufanyia shughuli yetu ya siku ya leo tukiungana na TMCS pamoja na YCS. Kwa tunategemea hii changamoto kwa mwakani iweze kuisha. Tunaomba viongozi wa parokia zote tuweze kushirikiana mwakani sasa, tusiombe tena tufanyie hapa kanisani, bali tuende kwenye uwanja pale wa Jamhuri, kwa sababu hili kanisa itakuwa halitoshi. Lakini vijana wengi baada ya kuoa au kuolewa kuacha kushiriki shughuli za vijana, baadhi ya vijana kushiriki shughuli za kidunia na kushindwa kushiriki katika kulisaidia kanisa kwa sababu ya mihangaiko ya utafutaji wa maisha. Baadhi ya vijana kujiingiza katika makundi maovu kama vile uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe wa kupindukia pamoja na matumizi ya dawa ya kulevya. Baadhi ya parokia kushindwa kutoa vijana kushiriki katika shughuli za kanisa na makongamano ya kijimbo kutokana na changamoto ya miundombinu na changamoto ya kiuongozi. Baadhi ya parokia kijimbo hazikuweza kufikiwa kutokana na changamoto ya usafiri na uwezeshaji wa kamati ya uhamasishaji. Baadhi ya parokia kushindwa kutoa vijana kushiriki katika shughuli ya vijana jimbo kutokana na kuingiliana kwa ratiba ya jimbo na parokia. Kwa kuna baadhi ya parokia hawafuati ule mpango kazi wa jimbo, wanafuata mpango kazi wa parokia zao. Baadhi ya parokia kutotoa ushirikiano wa utume wa umoja wa vijana parokia, ngazi ya parokia, dekania na jimbo. Baadhi ya viongozi kutokuwajibika mara baada ya kuchaguliwa na wengine kuacha kabisa utume. Lakini kutokufanyika kwa baadhi ya matukio kutokana na changamoto ya kukosa maeneo ya kufanyia ambayo zinasababishwa na ukosefu wa fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli Za chama. Lakini tuna changamoto baada ya kutoa barua kwenye parokia zikifika, kuna baadhi ya parokia hawasomi hizo barua wala hawazifanyii kazi. Kwa hiyo tukawa tunaomba basi barua zikitumwa kutoka jimboni ziweze kusomwa na ziweze kufanyiwa kazi. Lakini kutokuwa na mradi rasmi wa VIWAWA kwa ajili ya kujitegemeza licha ya kuwa na nguvu kazi ya kutosha. Kuna baadhi ya parokia zinakuwa na ratiba zao na miongozo yao, dira binafsi zinazoongozwa na maparoko zinazowafanya vijana kushindwa kushiriki katika shughuli za vijana. Matarajio: tunategemea kukamilisha usajili wa SACCOS ya vijana utakayosaidia kuwaendeleza vijana katika uchumi, lakini pia tunategemea kuendeleza mradi wa uzalishaji wa sabuni za maji vipande na miradi mingine kama ununuzi wa mziki, sound system na kilimo cha matunda na mboga mboga kwa ajili ya kujitegemeza kama chama. Tunategemea kuendeleza mradi wa t-shirt za VIWAWA jimbo ili kuweza kuongeza mzunguko wa fedha. Na siku ya leo kama mnatuona viongozi wengi tumevaa t-shirt za VIWAWA jimbo kuonesha ishara kwamba sasa tunaenda kuzindua mradi wetu ili tuendelee kwenye matukio yale makubwa yote ya kitaifa pamoja na kikanda lakini na kijimbo, ili tuweze vijana wote tuweze kuwa tumevaa t-shirt zetu za jimbo kama sare yetu. Tunategemea kuendelea kufanya uhamasishaji wa utume wa VIWAWA ngazi ya jumuiya, parokia mpaka dekania, lakini pamoja na kufanya semina mbalimbali za viongozi wa vijana parokia, kuhamasisha juu ya uchangiaji wa ada na michango mbalimbali kwa ajili ya kutegemeza utume wa vijana jimbo, ambapo mkutano mkuu uliamua tuwe na kiwango kila parokia ili kuongeza ufanisi. Kwa barua zitawafikia maparokiani kiwango ambacho tumekubaliana ili kila parokia sasa iweze kutoa hizo ada. Lakini tunategemea kuuisha mfumo wa VIWAWA kabla ya mwaka huu kuisha, baada ya kupata fedha ya kufanya upatikane kwa kila kijana. Tunategemea kununua baadhi ya vifaa vya ofisi kwa kuweka kipaumbele ununuzi wa photocopy machine na printer zenye thamani ya shilingi milioni 1,500,000, na baadaye tutanunua viti pamoja na kabati la kuhifadhia taarifa na mali mbalimbali za chama. Lakini tunategemea vijana 50, vijana kuanzia 50 kuanzia mwezi Julai mpaka Disemba waweze kupata masakramenti kama ubatizo, kipaimara na ndoa takatifu. Lakini tukiingia kwenye takwimu zetu tumeshapita ile idadi ambayo tulikuwa tumetegemea, kwa hiyo tunaelekea kwenye 100 mpaka sasa. Tunatoa shukrani zetu kwa Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, mlezi wa VIWAWA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, mapadri wote ambao wameshiriki misa nasi, lakini bila kuwasahau viongozi halmashauri ya jimbo, vyama vyote vya kitume ambao tumewaalika wameweza kufika, wageni waalikwa, TYCS, TMCS pamoja na VIWAWA wote, lakini vile vile bila kuwasahau waandishi wetu wa habari. Nadhani matukio siku ya leo yameruka live. Vijana ambao hawapo nasi siku ya leo, ambao wapo safarini, nadhani wanaendelea kutufuatilia. Lakini pia tunashukuru kwaya ya VIWAWA ambayo imetuongozea siku ya leo. Tunasema asanteni sana kwa majitoleo yenu ya muda, kwa sababu ni muda mfupi sana mmeweza kufanya mazoezi na siku ya leo mmeweza kuinjilisha. Kumbe VIWAWA tukiamua tunaweza. Na moja kwa moja jana mlisema mnataka mwanzishe kwaya ya jimbo, basi viongozi tumelichukua na tunalifanyia kazi. Basi tunasema asanteni sana. Lakini siku ya leo VIWAWA wameweza kushiriki VIWAWA 475 ambao wametoka parokia 21 kati ya parokia 54. Lakini YCS wameweza kushiriki 650 Ambao wametoka katika matawi 24 kati ya matawi 100. Basi tunaomba kwa mwakani haya matawi mengine ambayo hayajafika na parokia ambazo hazijafika, basi wote kwa pamoja tuweze kushiriki kwa pamoja. Mapendo sana. Nilikuwa naomba wale walioandaliwa kwa ajili ya zawadi, naomba zoezi la zawadi tungelimaliza kabisa, ili walioandaliwa kwa zawadi kama wapo.